Dhammu aljidali walmunadhara walkhusuma fi ddin, kukashifu mijadala na khusuma katika dini. Dhammu aljidali walmunadhara walkhusumati fi ddin, kukashifu mijadala katika dini. Haifai kujadiliana na watu wa bid'a. Ndio dhammu aljidali walmunadhara walkhusumati fi ddin. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, idha ra'aita ar-rajula yuhibbu al-kalama fahdharuhu, ukimwona mtu anapenda kalam, falsafa, tahadhari naye huyo, anapenda kutanguliza akili. Idha ra'aita ar-rajula yuhibbu al-kalama fahdharuhu. وقال أيضا لا تجالس صاحب كلام وإن ذب عن السنة. لا تجالس صاحب كلام وإن ذب عن السنة فإنه يؤول لا يؤول أمره إلى خير. Usikae na mtu wa kalam, mtu wa bid'a, na mtu wa falsafa, na mtu anayetanguliza akili, haangalii nususi za Qur'ani wala sunna, anatanguliza akili. Huyu usikae naye. Wa in dhabba ani sunna, hata akitetea sunna, fa innahu la yaulu amruhu ila khair, kwani mambo yake huyu hayaishii kwenye kheri. Huyo mambo yake haishii kwenye kheri, anaishia kwenye shari. Kwa la tujali sahiba kalamin wa in dhabba ani sunna fa innahu la yaulu amruhu ila khair. قال وهب بن منبه رحمه الله: دع المراء والجدال عن أمرك فإنك لا تعجز أحد رجلين، رجل هو أعلم منك فكيف تماري وتجادل من هو أعلم منك، ورجل أنت أعلم منه فكيف تماري وتجادل من أنت أعلم منه ولا يطيعك فاقطع ذلك عليك. وهب بن منبه رحمه الله anasema da'i almiraa waljidala an amrik, wacha kubishana, wacha mjadala, an amrik, na mambo yako, fa innaka la ta'jizu ahada rajulaini, kwani wewe huwezi kushindwa na mmoja wa watu wawili. Rajulun huwa a'lamu minka, mtu ambaye ni mjuzi zaidi kuliko wewe. Fakaifa tumari wa tujadilu man huwa a'lamu minka, vipi wewe utabishana na kujadiliana na mtu ambaye ni mjuzi zaidi kuliko wewe? Huwezi ukajadiliana naye, sababu yeye ni a'lamu minka, yeye ni mjuzi zaidi kuliko wewe. Halafu mwingine, wa rajulun anta a'lamu minhu, na mtu mwingine wewe ni mjuzi zaidi kuliko wewe. Fakaifa tumari wa tujadilu man anta a'lamu minhu, vipi utajadiliana wewe na ambaye wewe ni mjuzi zaidi kuliko yeye? Wala yuti'uka, wala hakutii. Faqta dhalika alayka, likate hilo kwako, usijadiliane na yoyote, sawa yeye ni mjuzi zaidi kuliko wewe au wewe ni mjuzi zaidi kuliko yeye, usijadiliane. Mambo ya mijadala katika dini hakuna. Qala Ma'an ibn Isa rahimahullah, insarafa Malik ibn Anas rahimahullah yawman min almasjid, aliondoka Malik ibn Anas rahimahullah siku moja msikitini, wa huwa muttaki'un ala yadayya, na huku ametegemeza mikono yangu, juu ya mikono yangu. Falahiqahu rajulun yuqalu lahu Abul Hawriya, akakutana naye mtu mmoja anaitwa Abul Hawriya. Kana yuttahamu bil irja, huwa alikuwa akituhumiwa kwa irja, alikuwa ni murji. Nani huyu Abul Hawriya? Alikuwa ni murji. Murji maarufuna, si ndio? Murji ni wale wanaosema kwamba imani peke yake inatosha bila kufanya amali yoyote, na imani haipungui hata ukifanya maasi, haipungui, iko pale pale, iko juu. Imani haipungui kwa maasi wala haizidi kwa taa. Murji wanasema hivyo, wala hakuna haja ya kusali Wala kufunga wala kufanya wala amali yote njema, imani yako tu itakuingiza peponi. Hawa ni kina nani hawa? Murji'a, moja ya vikundi potofu, wako dhidi ya aya za Allah na dhidi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa Murji'a. Kwa huyu alikuwa yutaham bil irja, Abul Hawriya. Faqala ya Abdullah isma minni shay'an ukallimuka bihi wa uhajuka wa ukhbiruka bira'yi, nisikilize jambo fulani nataka kukuzungumzia, wa uhajuka, nataka kukutolea hoja na kukupa na kukuhabirisha, kukupa habari ya maoni fulani. Qala fa in ghalabtani, ukinishinda. Qala in ghalabtuka ittabi'ni, nikikushinda nifuate, nikikushinda nifuate. In ghalabtuka ittabi'ni, nikikushinda nifuate. Qala Malik fa in jaa rajulun akhar fakallamna, akija mtu mwingine akatusemesha, faghalabana, akatushinda, qala nattabi'u, tutamfuata huyo mtu mwingine. Akija mtu mwingine naye akatusemesha akatushinda, qala nattabi'u, tutamfuata. Faqala Malik ya Abdallah ba'atha Allahu azza wa jalla Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bidinin wahid. Ewe Abdullah, Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dini moja. Wa araka tantaqilu min dinin ila din, na kuona wewe unagura kutoka katika dini kwenda dini nyingine, kwamba kila atakayekushinda utamfuata, utawacha dini yako. Umenielewa? Ba'atha Allahu azza wa jalla ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bidinin wahid wa ana araka tantaqilu min dinin ila din, mimi nakuona wewe unataka kugura kutoka katika dini kwenda dini nyingine, usifanye hivyo. Qala Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, man ja'ala dinahu gharadan lilkhusumat akthara tanaqula, mwenye kuifanya dini yake ni lengo la khusumat, mambo ya ugomvi ugomvi, atakithirisha kugura. Ai hadafan, akiifanya dini yake kwamba ni hadaf, ni lengo la khusumat, atakithirisha kugura, mara amegura huku, mara amegura dini hii, sababu ya hii mijadala kwamba ukinishinda unifuate, nikikushinda nifuate. Haya, akakushinda utamfuata huyo Myahudi au Mkristo. Kwa hiyo ya Abdullah, ba'atha Allahu azza wa jalla Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bidinin wahid wa araka tantaqilu min dinin ila din. Qala Hanbal ibn Ishaq ibn Hanbal rahimahullah, kataba rajulun ila Abi Abdillah kitaban. Abu Abdillah man huwa? Man huwa Abu Abdillah? Al-Imam Ahmad. Al-Imam Ahmad ndio kunia yake. Idhan kataba rajulun ila Abi Abdillah kitaban yasta'dhinuhu fihi an yad'a kitaban yashrahu fihi ar-radd ala ahli al-bid'ah. Alimwandikia Alimamu Ahmad Abu Abdillah kitaban, barua, anamuomba ruhusa aweke kitabu na kubainisha arraddi ala ahli albid'a, kuwarudi watu wa bid'a. Wa an yahdhura ma ahli alkalam, na ahudhurie pamoja na hawa watu wa bid'a, fayunadhirahum wa yahtajja alayhim, afanye nao mujadala, awatolee hoja. Fakataba ilayhi Abu Abdillah, Alimamu Ahmad akamwandikia huyu akaanza kusema bismillahir rahmanir rahim, ahsana Allahu aqibataka, Allah aufanye mzuri mwisho wako, wadafa anka kulla makruhin wa mahdhurin, akuondoshee Allah akuondoshee kila jambo linalochukiwa, kila jambo linaloogopwa, Allah akuondoshee. Alladhi kunna nasma'u wa adrakna alayhi min ahli alilmi, ambalo tulikuwa tukilisikia na kuadiriki nalo ahlul ilmi, annahum kanu yakrahuna alkalama waljulusa ma ahli zaigh, ni kwamba wao as-salaf walikuwa wakichukia kuzungumza na kukaa na watu wapotofu. Hakukaa nao, walikuwa wanachukia jambo hilo na kukataza.
Wa innama al-umuru fi at-taslim walintihai ila ma kana fi kitabillah au fi sunnati au sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mambo yote ni kujisalimisha na kuishia kwenye ilivyo katika kitabu cha Allah Qur'ani au hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. La fil julusi ma ahli albid'a, si katika kukaa pamoja na watu wa bid'a, wazaighi, na watu waliopotea, litarudda alaihim, ili warudi, fa innahum yulabbisuna alaika, hawa watakubabaisha, watakufanyia ubabaishaji hawa ukikaa nao. Wanielewa? Hii ni barua alimamu Ahmad anamwandikia nani? Huyu ambaye anataka kukaa na watu wa bid'a ili afanye nao mujadala. Anawaambia hivyo, wa innama al-umuru fi at-taslim walintihai ila ma kana fi kitabillah au sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, la fi al-julusi ma ahli al-bid'a, sikukaa na watu wa bid'a wazaighi, na watu waliopotea, litarudda alaihim, ili warudi, fa innahum yulabbisuna alaika, hawa watakufanyia ubabaishaji, wa hum la yarji'un, wala wao hawatarejea wakawacha bid'a zao, hawatarejea wakaacha bid'a zao wakarudi katika sunna, hawafanyi hivyo. Si mijadala ilifanyika kwa mahizbi, mahizbi walifanya mijadala na masufi kwa masala ya maulidi, masala ya hitima, halafu hatimaye ilikuwa nini? Waliwacha bid'a, waliwacha bid'a, watu wa bid'a hawakuacha. Mahizbi walibaki katika uhizbia wao, watu wa bid'a wakabaki katika bid'a zao, makhurafi wakabaki katika ukhurafi wao, na walifanya mijadala siku nzima, mjadala asubuhi mpaka jioni. Nilihudhuria mjadala mmoja pale mahizbi wa pale Sakina, si mwaka gani, 97 si 98, kitu kama hivi, asubuhi mpaka jioni, wasema tu, wasema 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 mpaka mwisho, kila anayetoka tumeshinda. Masufi wasema tumeshinda, mahizbi wasema tumeshinda. Kuna faida gani mjadala huu? Hakuna faida yoyote. Kwa hiyo haifai mijadala na watu wa bid'a, haifai. Qala fassalama insha Allah fi tarki mujalasatihim wal khawdhi ma'ahum fi bid'atihim wa dhalalatihim. Usalama akitaka Allah ni kuacha kukaa nao hawa watu wa bid'a na kuingia nao katika bid'a zao na upotevu wao. Falyattaqillaha mru'un, amche Allah mtu, waliyasir ila ma yaudu alayhi naf'uhu ghadan min amalin salihin yuqaddimuhu linafsihi, awe afanye mambo ambayo yaudu ilayhi naf'uhu, hurudi kwake manufaa yake kesho, ambapo afanye amali njema, yuqaddimuhu linafsihi, aitangulize amali njema hiyo kwa ajili ya nafsi yake. Wala yakun mimma yuhaddithu au yuhdithu amran fa idha huwa kharaja minhu, asiwe katika wanaozusha jambo halafu ye akatoka katika jambo hilo. Arada alhujja fayahmilu nafsahu ala almuhali fihi, akusudie hujja halafu aibebeshe nafsi yake ala almuhali fihi. Wa talabu alhujja lamma kharaja minhu bihaqqin au bibatilin la yuzayyinu bihi bid'atahu wama ahdatha. Hii kutaka hoja lima kharaja minhu bihaqqin, kwa lile lilotoka kwa haki au kwa batil, linapamba uzushi wake huyo na hilo alilolizusha. Wa ashaddu min dhalik an yakuna qad wadahu fi kitabin kad hamala anhu, kubwa kuliko hayo ni kuwa ameliweka jambo hilo katika kitabu, kad hamala anhu, akalibeba katika jambo hilo, ameliweka katika kitabu. Fahuwa yuridu an yuzayyina dhalika alhaqa walbatil, yanakusudia kupambia kwa hilo haki na batil. Wa in wadaha lahu alhaqu fi ghairihi, hata ikiwa wazi haki kwa mwingine, lakini hata kubali mtu wa bid'a kushindwa. Wanasalullah at-tawfiqa lana walaka wassalamu alayka. Alimamu Ahmad akamalizia hivyo. Idhan mulakhas wa hii barua ni kwamba Imamu Ahmad alimkataza yule kujadiliana na watu wa bid'a, alimkataza kabisa. Qala Ibn Battah rahimahullah, fa in qala qailun Qad hadharatna alkhusuma walmirau waljidalu walmunadhara waqad alimna anna hadha huwa alhaq wa anna hadhihi sabilu alulama wa tariqu alsahaba والعقلاء من المؤمنين والعلماء المستبصرين. فإن جاءني رجل يسأل عن شيء من هذه الأهواء التي قد ظهرت والمذاهب القبيحة التي انتشرت ويخاطبني منها بأشياء يلتمس مني الجواب عليها وأنا ممن قد وهب الله الكريم لي علما بها وبصرا نافذا في كشفها، أفأتركه يتكلم بما يريد ولا أجيبه وأخليه وهواه وبدعته ولا أرد عليه قبيح مقالته؟ Ibn Battah anasema akisema msemaji, akiuliza muulizaji, qad hadharatna alkhusuma walmira, alituhadharisha ugomvi na ubishi na mijadala, na tunajua kwamba hii ndiyo haki na hii ndiyo njia ya maulamaa na njia ya masahaba na wenye akili katika waumini na maulamaa wajuzi. Sasa akinijia mtu ananiulizia jambo katika hizi bid'a, fa in jaani rajulun yasalu an shay'in min hadhihi al-ahwa allati qad dhaharat, akija akinijia mtu anaulizia jambo katika hizi bid'a zilizodhihiri, wal madhahib alqabiha allati intasharat, akaniulizia kuhusu madhehebu hizi mbaya zilizoenea, wayukhatibuni minha biashyaa, halafu ananiambia mambo fulani, yaltamisu minni aljawaba alaiha, anataka kwangu majawabu ya mambo hayo. Wa ana mimman qad wahaba Allahu alkarimu li ilman, na mimi ni katika ambao Allah mtukufu amenipa ilmu, ninayajua mambo hayo, amenipa ujuzi mkubwa fi kashfiha, katika kuzivumbua hizi bid'a. Afa atrukuhu yatakallamu bima yuridu, je ni muache azungumze hayo anayoyataka na nisimjibu? Wa ukhalihi wa hawahu wa bid'atahu, na nimwachie na bid'a zake. Wala aruddu alayhi, nisimrudi qabiha maqalatihi, maneno yake hayo mabaya. Fa inni aqulu lahu, mimi namwambia, i'lam ya akhi rahimakallah anna alladhi tubla bihi min ahli hadha ash-sha'ni lan yakhlu an yakuna wahidan min thalatha, yale ambayo utaonjwa nayo kutokana na mtu wa jambo hili haiepukani kuwa ni moja ya mambo matatu. Imma rajulan qad arafta husna tariqatihi wa jamila madhhabihi wa mahabbatihi lissalama wa qasdahu tariqa listiqama. Ima huyu mtu atakayekuja unajua uzuri wa njia yake na uzuri wa madhehebu yake, na kwamba anapenda usalama, na kwamba anakusudia njia hii ya iltizam, anakuuliza kwa ajili ya kutaka haki. Unajua kwamba huyu ananiuliza anataka haki, anataka kujua njia ya haki. Wa innama qad taraka sab'ahu min kalami haulai alladhina qad sakanat ash-shayatin qulubahum fahiya yantiqu au tantiqu bi anwa'i al-kufri ala alsinatihim, isipokuwa qad taraka sam'ahu, yani yameingia katika masikio yake maneno ya hawa ambao mashetani wametulizana katika nyoyo zao. Fahiya tantiqu bi anwa'i al-kufri ala alsinatihim, mashetani hao wanatamka sampuli za ukafiri kupitia ndimi zao hawa. Walaysa ya'rifu wajha al-makhraj minha mimma qad buliya bihi, wala hawezi kujua huyu njia ya kujinasua na hayo ambayo ameonjwa nayo. Huyu akikuuliza, fasualuhu suala mustarshidin yaltamisu almakhraja mimma buliya bihi washifa mimma udhiya. Huyu swali lake ni swali la mwenye kutaka kujua, ni mwenye swali lake ni swali la mwenye kutaka muongozo wa haki. Yaltamisu almakhraja mimma buliya bihi, anatafuta Kujinasua na hayo aliyoonjwa nayo. Washifa mimma udhiya, anataka dawa la hayo aliyoudhiwa. Waqad istushirat ta'atuhu wa uminat mukhalafatuhu fahadha alladhi qad iftarada alayka tawfiqahu wa irshadahu au ufturida alayka tawfiqahu wa irshadahu min habaili kaidi shayatin. Huyu ndio huyo ambaye imefaradhishwa kwako kumwafikisha na kumuongoza na kumtoa katika kamba za vitimbi vya mashetani. Sababu masali yake huyu anataka hidaya, anataka umfahamishe njia ya haki. Huyu mfahamishe njia ya haki, hataki mjadala, hataki kushindana. Huyu anataka umfahamishe njia ya haki, huyu mfahamishe. Waliyakun ma turshiduhu bihi watuwaffiquhu alayhi min alkitabi wassunna wal athari sahiha min ulamai lumma min as-sahaba wattabi'in. Na yawe hayo utakayomuongozea, utakayomuelekezea na kumwafikishia, yawe yanatokana na Qur'ani na hadithi na athari sahiha za maulama wa umma ambao ni masahaba na tabi'in. Bainishie aya za Allah, hadithi za Mtume sallam, maneno ya maulama. Huyu anataka muongozo sahihi, huyu anataka haki mtu huyo. Wa kullu dhalika bilhikma wal mau'izati alhasana, yote hayo muelezee kwa hikma na mauidha mazuri. Wa iyyaka watakallufa lima la taarifuhu, lakini tahadhari kujikalifisha mambo ambayo huyajui. Kama mambo huyajui wewe usijikalifishe kuyajua, huyajui usijikalifishe. Watamahali ra'ya walghawsa ala daqiqi alkalam fa inna dhalika min fi'lika bid'ah. Ukifanya hivyo itakuwa unaingia katika uzushi sasa, kwamba watia rai sasa hapo, waingilia katika falsafa hapo, sasa utakuwa unafanya bid'a. Wa in kunta turidu bihi sunna, ikiwa unakusudia sunna, fa inna iradataka lilhaqi min ghairi tariqi lhaqi batil, kutaka kwako haki kwa isiyo kuwa njia ya haki ni batil. Ikiwa unakusudia sunna, basi kusudia maneno ya haki, usikusudie batil. Fa inna iradataka lilhaqi min ghairi tariqi lhaqi batil, kukusudia kwako haki lakini unapitia njia isiyo kuwa ya haki, hiyo ni batil. Wa kalamaka ala sunna min ghairi sunna bid'a, maneno yako kuhusu sunna kwa isiyo kuwa sunna ni uzushi. Wala taltamis lisahibika shifaa bisuqumi nafsika, usimtakie huyo mwenzako dawa kwa maradhi ya nafsi yako. Wala tatlub salahahu bifasadika, wala usitake kutengenea kwake huyu jamaa yako aliyekuuliza kwa ufisadi wako. Fa innahu la yansau nnasa min ghishi nafsihi, kwani haitawanufaisha watu kutokana na ghishi za nafsi yake. Wa man la khaira fihi linafsihi la khaira fihi lighairihi, na mtu ambaye hana kheri kwa ajili ya nafsi yake pia hana kheri kwa asiye kuwa yeye, kwa mwenzake. Faman arada Allahu wifqahu wasaddadahu waman ittaqa Allaha aanahu wa nasarahu, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtaka rashad, waffaqahu wasaddadahu. Faman arada Allahu au faman arada Allah, anayemkusudia Allah, waffaqahu wasaddadahu, Allah humwafikisha kwenye haki na humweka katika njia ya sawa. Waman ittaqa Allaha aanahu wa nasarahu, na mwenye kumcha Allah, Allah humsaidia na kumnusuru. Kwa mtu akibainisha haki afuate haki, asifanye mambo ya batil kwa ajili ya kubainisha haki, asitumie urongo kwa ajili ya kubainisha haki. La, haki afuate masala ya haki, kitabu na sunna, maneno ya masahaba kwa ajili ya kubainisha haki, sio abainishe haki kwa njia ya urongo. Mwanielewa? Ndio, faman arada Allah waffaqahu wasaddadahu waman ittaqa Allah aanahu wa nasarahu, anayemcha Allah, Allah humsaidia na humnusuru.
نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه